Waziri wa Katiba na Sheria Dr. Haryson Mwakyembe amesema serikali imefanya jitihada kubwa na za makusudi katika kuhakikisha kunakuwa na usawa wa kijinsia katika jamii ya Kitanzania, ikiwa ni pamoja na kuridhia mikataba ya kimataifa inayolinda haki za wanawake, kutunga sheria zinazolinda haki za wanawake na watoto dhidi ya uonevu na ubaguzi, pamoja na kupitisha sera zinazowapa fursa wanawake. Dorcas Raimos Mtenga anaripoti.
Waziri Mwakyembe ameyasema hayo katika maadhimisho ya Siku ya Mwanamke wa Afrika, ambapo amesema hayo yanafanyika ili kuhakikisha kunakuwa na jamii yenye hadhi ya juu, ikiwa ni pamoja na usawa wa kijinsia ifikapo mwaka 2025 kama ambavyo malengo endelevu ya maendeleo yanavyoainisha. Licha ya kuwepo kwa changamoto nyingi katika kufikia malengo hayo, lakini Tanzania ipo katika hatua ambayo inaweza kuigwa na nchi zingine.
Picha inayochorwa kama nilivyosikia kwenye BBC leo, kuionyesha serikali kama haioni mapungufu ya sheria ya ndoa ya mwaka 71 si sahihi hata kidogo, kwani mwaka 2008 serikali iliisha uona umuhimu wa kurekebisha sheria hiyo kwa kuandaa waraka wa baraza la mawaziri ili sheria mpya sio tu ya ndoa na mirathi zitungwe.
Awali akizungumza katika maadhimisho hayo, mkurugenzi mtendaji wa shirika la wanawake katika sheria na maendeleo Afrika WiLDAF tawi la Tanzania, Dr. Judith Odunga aliiomba serikali kufanya mabadiliko makubwa ya kimfumo hususan katika nyanja ya sera, sheria na miundombinu ya kimahakama kufuatia ubaguzi unaojidhihirisha katika maeneo hayo, ikiwa ni kinyume cha mikataba ya kimataifa ambayo Tanzania imeridhia. Katika maadhimisho hayo kuliwasilishwa ripoti ya pili ya hali ya haki za wanawake nchini Tanzania ya mwaka 2015 iliyoandaliwa na WiLDAF, ambayo imeonyesha bado kuna changamoto kubwa ambazo zinarudisha nyuma juhudi za kumkomboa mwanamke.
Kurekebisha sheria ambazo ni za kibaguzi kwa wanawake na pia kufanya uchambuzi wa changamoto ya miundombinu inayozuia upatikanaji wa haki kwa wanawake. Hii itasaidia utengenezaji wa sera na utekelezaji wake ambao utakuwa ni bora na wa kiwango cha juu kulinda haki za wanawake.
Siku ya Mwanamke wa Afrika ilitokana na kongamano la wanawake wa Afrika nzima lililoandaliwa na Umoja wa Afrika na kufanyika jijini Dar es Salaam mnamo mwaka 1962, ikiwa ni kuonesha mshikamano kati ya wanawake uliotokana na umoja na ushirikiano dhidi ya mfumo kandamizi, siku inayoadhimishwa kila tarehe 31 Julai ya kila mwaka. Dorcas Raimus Mtenga, Channel 10.